Msanii Baba Levo amejitokeza kuwapambania wasanii waweze kupewa show katika kipindi cha kampeni za uchaguzi ambazo zinatarajiwa kufanyika mwaka 2025, ambapo Baba Levo ameainisha mambo matatu anayodai ya kwamba endapo wasanii hawatoangaliwa kwenye jambo hilo, basi hali zao zitazidi kuwa mbaya zaidi, haswa kiuchumi. Baba Levo ambaye ametumia ukurasa wake wa Instagram kuainisha mambo hayo, ambapo akaanza kusema kama CCM isipowapa kazi wasanii kwenye kampeni za mwaka 2025, basi kuna dalili ya asilimia kubwa ya wasanii wakawehuka, maana kwa sasa vijana wana hali mbaya sana. Baba Levo akaendelea kwa kuandika akisema, nimeangalia gemu kwa upana wake na kuangalia kipato cha msanii mmoja mmoja, nimegundua vitu vitatu. Moja, mziki hauna nguvu ya kukaa trending wiki tatu. Tafsiri yake ni kwamba msanii anatumia nguvu kubwa kupata hit song, lakini haidumu hewani na inamlazimu kurudi chini kutafuta hit nyingine, ambapo ni gharama. Wimbo mmoja wa msanii ili uwe hiti, japo kwa Tanzania tu, itamgharimu msanii sio chini ya USD 20,000, sawa na milioni 50 za Kitanzania. Hapa ni audio, video, challenge, club promotion, social media promotion, radio and TV promotion pamoja na media tour. Na baada ya gharama hizi muziki utakaa wiki tatu na kuchuja, so itamlazimu kutoa milioni 50 zingine kutafuta hiti nyingine, gharama imekuwa maradufu. Namba 2, wasanii wameingia madeni kwenye makampuni makubwa ya usambazaji wa muziki. Hii ndio mbaya zaidi, maana wasanii wanakuwa kama punda. Sasa hivi kila hela wanayopata inakatwa vibaya mno kwa wasambazaji wa muziki. Unakuta msanii analipwa milioni 15, msambazaji anachukua milioni 9, na bado msanii anatakiwa avae, apendeze, akae kwenye nyumba nzuri, atembelee gari nzuri. Ndio maana wamechanganyikiwa kwa kweli. Ukikutana na kila msanii target yake ni 2025, pesa za kampeni, kitu ambacho mi naona kitawasaidia kwa kweli kwa muda mfupi sana. Namba 3, wasanii hawana upendo wa kweli, wananafikiana na kusemana chini chini, na hii inasababishwa na njaa plus umaskini. Njaa imetengeneza roho mbaya dhidi ya msanii na msanii. Lazima tutafute njia mbadala ya kuiokoa sanaa yetu. So huyo ni Baba Levo ambaye ameandika mtandaoni mambo matatu ambayo ameona yeye, ambayo endapo wasanii hawatopewa show za kampeni, haswa hapa akalenga chama kimoja cha Chama cha Mapinduzi ambayo ni CCM, kama itawapa wasanii shows kwenye hizo kampeni, basi wanaweza wakawa wamewasaidia kujikwamua kwenye swala la kiuchumi, kama vile ambavyo Baba Levo ameweza kuandika hapo, kulingana na namna ambavyo ameona wasanii hali zao ni mbaya. Huu ni mtazamo wa Baba Levo yeye kwa mawazo yake yeye. Sijajua wasanii wengine watalipokeaje hili na wataliona kwa mtazamo gani. Tusubiri tuone itakavyokuwa.